Pole Mr. Speaker. Mr. Speaker, mkuki kwa binadamu ni uchungu, lakini kwa nguruwe ni mzuri.
Anasemanga vitu ajui. Do.
Hivyo hivyo sahihi, watu wa Mount Kenya munasikia, tumesikia 25 years tukisikia tu nyinyi miaka 2 mmeanza kucomplain, miaka 2 tu mmeanza kucomplain na muta complain miaka 200 zitakuja. Mr. Speaker, kwa nini watu wa Mount Kenya wako na uchungu ya William Samoei Ruto? Unakumbuka pale town wenye walikuwa wanauza dawa ya mende wengi walikuwa watu wa Mount Kenya, na anauza wiki ya kwanza, wiki ya pili akuna Probox. Pesa imetoka wapi? Ruto akaingia aka hizo mwanya mwanya zilikuwa toka na pesa, akaweka block. Sasa usakutana mwenye anauza Mask Town na William Samoei Ruto. Ukipata mtu town anauza dawa ya mende, dawa ya kunguni, weka sel aende use Murang'a ama Nyeri. Nasikia watu wanapiga mdomo hapa ati wenye wanajua ati wenye wanafanya kazi ya mjengo ni Mjaluo na Mluhya. Mimi hata kitu niko na kazi. Wale wote wenye wanafanya kazi pale home, aenda ambia ule jamaa aende waandike kazi. Hii sasa ukabila yenye tumeanza kwa hii bunge. Tusipochunga Mr. Speaker, hakuna mahali tutaenda. So William Samoei Ruto 2022 hatukumpigia kura. Hatukupigia William Samoei Ruto kura. Ulipiga kura sahi unaumia. Au kupiga unaumia. Ulipigia Raila unaumia. Ulipigia William Samoei Ruto unaumia times 2. Unaumia juu ya kura yako, unaumia juu anakunyanyasa.
Mos konya gi madani.
Ruto uko sawa. Si uchawi, ni maombi. Raila kaleta 6000, Ruto kaleta 500. Juu Raila hajatahiriwa, Raila ni mwende wazimu, wakaona 500 ni mingi, 6000 ni kidogo. Sasa hivi tena complain Ruto hafanyi kazi. Bwana, wacha niwaambie tu hapa. Si leo mmeona Ruto si ameunga Uhuru, si alikuwa na Ruto. Na mimi niliwaambia tu mapema, Uhuru alikuwa mjanja na alichezea Raila. Uhuru ndiye alidanganya Raila, sio mtu mwingine, ni yeye. Uhuru alidanganya Raila. Kalonzo Musyoka aenda tu kwa William Samoei Ruto usiku, na siku moja usiku itakuwa mchana. Enda tu, enda tu. Nyinyi mnapiga mdomo hapa ati William, ati Kalonzo atakuwa kwa debe 2027. Mr. Speaker, hiyo ni uongo. Hakuna mwenye kumnunua ni rahisi kama Stephen Kalonzo Musyoka. Angalia miaka zote amesupport Raila. Hata Raila sema tu ni Raila anasimama, atamdanganya tena aingie box yake. Na Raila na Ruto ndio president. Uniambie ati Stephen Kalonzo Musyoka afie kwa debe 2027. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Hatukupiga William Samoei Ruto kura. Na mimi najua sisi hakuna mwenye anasikia mzuri. Kila mtu anafanya nini? Anaumia. Raila akaongea yake yote, akauza sera zake. Akasema ataleta Linda Mama. Wakasema hizo zote ni bure. Raila ni mbaya. Raila ni mwende wazimu. Raila hajapona bado. Hata ndio umwende wazimu yake imeongezeka. Hadi sasa watu wanaungana ati kitu anaongea kubwa ati Raila Amolo Odinga asipate AU akuje wa support 2027. Watu wanatakaga watu wanakuwa ngasi yao ya kupanda ngazi.
Nani amechukua registration yangu?
Raila Amolo Odinga akuwe ngasi yao.
Anipatie hiyo pesa.
Baba, hata kama umeenda AU, na mimi najua utapata, hata najua utapata, na hata kama hujapata
7.
Sasa wajua ni president.
Usisupport mtu wa Mount Kenya.
Ni president 12.
Hiyo sio ukabila. Hao walisema si uchawi, ni maombi. Wakasema William Samoei Ruto ni mzuri, ni ndugu ya Yesu, ni mzuri. Ruto hajaifanya dhambi. Ruto akaenda huko akapeleka kofia, akapeleka manguo, wakasupport William Samoei Ruto. Saa hii tunaambiwa ati William Samoei Ruto ni mbaya. Kwa nini mnasema Ruto ni mbaya? Zile vitu mahali walikuwa wanatoa pesa,
Yes.
Ruto anawatoa anaweka Mkale, Ruto anatoa anaweka Jaluo. Mutalia bado bado. Na wale wa kuenda maandamano, master wa maandamano, wale wanaendanga maandamano 2027 utakuja Bomas utupate hapo.
Ipangu Aketo.
Jaribu kuleta maandamano jinga yako hapo, mtajua hujui. Sasa hivi bado tunawabembeleza tu. Kuna watu wanaendanga maandamano. Wachana hii ya Gen Z hii. Hii sio maandamano. Mnaambia ati Gen Z waliingia parliament.
Hamna kitu.
Ati hiyo ni maandamano. Ile ilikuwa maandamano. Ile ilikuwa kitu ilikuwa imepangwa. Ile kitu ilikuwa imepangwa. So 2027 hata Ruto akilose, mwenye atawin yake ndio watatangaza nao Ruto.
President. Leo usipige content.
Ya Ruto yenye italose, huyu jamaa ndiye atakuwa nayo. Si Raila si alishinda Ruto. Na si wali change. Ya Ruto ndio alipea, ya Ruto ndio alipea Raila. Wakachukua Raila wakapea Ruto. 2027 ni hivyo hivyo tu. Ruto atakuwa namba 4. Na hiyo tuna change. Anatangaza president 2027.